Recognize and we need to realize, and after realizing the intention and the purpose of God in our life,
Tunafaa kujua na tunafaa kuelewa, na baada ya kuelewa sababu ya Mungu na makusudi yake kwa maisha yetu,
we must align ourselves
lazima tujipange vizuri kwa amri za Mungu, kwa njia zake Mungu
to the commands of God, to the ways of God, to the ways of God, to the word of God, to the direction of God, and to the authority of God, and to the power of God.
na kwa njia zake Mungu, kwa neno lake Mungu, kwa mwelekeo wake Mungu na kwa mamlaka yake Mungu na kwa nguvu zake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Not just about living.
Sio kuishi tu
Ati wewe unakula githeri tu, you just live a normal life.
ati wewe unakula githeri unaishi maisha ya kawaida,
You just eat muthokoi and you just live a normal life.
unakula muthokoi na kuishi maisha ya kawaida.
Yes, even as we eat, even as we marry, even as we get businesses, even as we get employed, let us remember that we need to live a godly life
Ndiyo, hata tunapokula, hata tunapooa, hata tunapoingia kwa biashara, hata wakati tunaajiriwa, wacha tukumbuke tunafaa kuishi maisha ya kiungu kwa kila kitu tunafanya, kwa chochote ambao tunatazamia maisha yetu lazima
in everything we do, in whatever we aspire. Our life must be embroidered
ifunganishwe
with what we call the blessed hope.
kwa baraka zilizo na tumaini.
And today, I want us to handle the message about the rewards of living a godly life.
Na leo tunataka tuguzie ujumbe kuhusu zawadi ambayo tunapata baada ya kuishi maisha ya kiungu.
The wabu, the rewards.
Thawabu
Praise the name of the Lord. You know, in every competition,
katika mashindano yoyote ile, katika kazi,
in every work, in every business we transact,
kwa biashara zote ambazo tunafanya,
I believe that you expect a positive result.
ninaamini ya kwamba unatarajianga mema.
Even in this life of salvation,
Hata katika haya maisha ya wokovu
we expect positive results.
tunatarajia matokeo mema, si ndio?
Isn't it? Si ni kweli? Hallelujah.
Haleluya.
We have come here early in the morning.
Tumekuja hapa mapema asubuhi, tukaomba, tukaabudu,
We pray, we worship, and then after we go back home, we expect some results.
na tutakaporudi nyumbani tunatarajia matokeo.
We came when our hearts are wounded.
Tulikuja mioyo yetu ikiwa na vidonda,
We came when we were hopeless.
tulikuja bila tumaini,
We came when we were so desperate.
tulikuja tukiwa tumevunjika kabisa.
But after praying, after worshiping, what do you expect?
Lakini baada ya maombi, baada ya kuabudu, unatarajia nini?
Results.
Matokeo.
Therefore, even for you to live a godly life,
Hivyo basi, hata wewe mwenyewe kuishi maisha ya kiungu unafaa kuelewa
we should understand that there is the result.
kuna matokeo,
There is what we call token being repaid back.
kuna kulipwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want us to go to the book of Revelation chapter 2, 10 to 11.
Tuende kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:10.
The book of Revelation chapter 2,
Ufunuo wa Yohana
chapter 10 to 11.
2:10 hadi 11.
What does the Bible says?
Biblia inasema namna gani?
That do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Then be faithful even to the point of death, and I will give you life as your victor crown.
Usiogope mateso yatakayokupata, na kuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hata